Acha tumshukuru Mungu kwa kuwa ametufikisha katika saa hii ya saa 6 tunapokuwa na pumzi ya uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Niwashukuru wote ambao mmekuja, lakini hasa niweze kushukuru washiriki wote ambao tumekuwa nao katika juma hii ya mikutano ya Injili. Nione watu ambao tangu siku ya Sabato walikuwa hapa, tuwaone. Aya, Mungu awabariki sana. Siku 6 imefika hapa, amekosea siku moja. Okay, sante. Tano tano kabisa amezimaliza. Mubarikiwe. Ine imefika hapa mara nne. Aha. Tatu tatu, naona ni watatu tu. Siku mbili, moja kule mama. Okay, asante, nawaona. Siku moja walikuja tu hiyo samedi, na wenye hawakuya hata siku moja ndio mara kwanza, watie mikono juu. Oh, asante sana. Mungu awabariki. Lakini tunawakaribisha katika wiki ambayo itakuwa ni ya pili tunapomaliza mikutano yetu. Mungu awabariki na wapatie afya njema ili tuweze kuhusika katika kazi hii ya kuhubiri Injili. Tumeshukuru makwaya zote ambazo zimetuimbia, tumeshukuru washemasi, tumeshukuru wale ambao tulikuwa nazunguka pamoja kwa kuzuru manyumba. Mungu awabariki sana. Kuple ambazo zinaandawa harusi, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Wapendwa, nilipenda tuweze kuzungumzia fundisho ambalo ni fundisho kubwa tena nyeti kabisa. Fundisho la leo ni fundisho ambalo linasema kutakuwa usiku wa mwisho kwa mambo yote tunayoyatenda. Turudilie ya kenda. Je, unakubali na muundo wa kanisa? Na je, unakusudia kumwabudu Mungu na kulisaidia kanisa kwa njia ya zaka na sadaka zako na kwa juhudi zako binafsi na ushawishi wako? Unataka kulisaidia kanisa unapotoa zaka na sadaka katika juhudi zako, katika talanta zako, unakuwa mwimbaji, unasaidia kanisa ili kanisa na kazi ya Mungu isonge mbele. Mungu awabariki. 10.
Baada ya wiki moja ya mikutano ya vijana inayoendeshwa kwenye kanisa la Ndosho, ni watu 7 ambao wamekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao wakipitia njia ya ubatizo. Tunashukuru Mungu kuendelea kumuongoza Pastor Maurice ambaye anaendelea kuhudumia watu wake, na tunaamini kwa wiki ambayo tunaenda kuanza katika mikutano hii, Mungu ataendelea kufanya miujiza na watu wataendelea kuamini na kubatizwa.
Awaye kusema amebatizwa, yampasa kuchunguza sana, maana neno baptizo ni neno la lugha ya Kiyunani, maana yake kuzamisha kabisa ndani ya maji, ishara ya kufa na kufufuka. Biblia iko wazi sana ikisema Yohana Mbatizaji alibatiza.